Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, awalan usikum ma'a wasiyati nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi fa innahu laqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii katika yale yote ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na yale yote ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika, kwa hali yoyote ilivyo, laqad faza almuttaqun, waliofaulu kwa Allah ni wacha Mungu pekee. Ndugu zangu Waislamu, ama hutuba yangu ya leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitazungumzia kunako mambo matano ambayo ikiwa wewe kama Muislamu ukawa ni mwenye kutafakari juu ya mambo haya, basi utaweza kufaulu na kupata fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa, Ata ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu anatusimulia, anasema dakhaltu ma'a ibn Umar wa Ubaid ibn Umair ala Aisha radhiyallahu anha. Anasema siku moja tulimtembelea mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha, akiwa yeye pamoja na Ibn Umar, Abdullah mtoto wa Umar ibn Khattab, pamoja na Ubaid ibn Umair nyumbani kwake. Anasema Ata, walipofika pale wakagonga hodi, fasallimna alaiha, tukamsalimia. Faqalat Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man haula, nyinyi wakina nani? Faqulna, basi tukasema. Ibn Umar akasema Abdullah ibn Umar, na Ubaid akasema Ubaid ibn Umair. Faqalat Aisha mke wa Mtume akasema, marhaban bika ya Ubaid ibn Umair, tafadhal ya Ubaid, karibu bwana. Malaka la tazuruna, kulikoni bwana, za masiku kwani ututembelee bwana, umetugaya bwana, umetukimbia, uko wapi? Bas Ubaid akajibu akasema, zur ghiban tazaddad hubban, kwamba kanuni ya maisha inasema kwamba siku zote ukitaka mapenzi ya watu, ukitaka watu waendelee kukupenda, zur ghiban, basi uwe ni mwenye kuwatembelea au uwe ni mwenye kumtembelea mara moja moja, sio kila siku. Kwa sababu ukiwa unamtembelea mtu kila siku, itafika wakati anakuchoka. Ah, wewe bwana kila siku anakuja hapa bwana. Wakamwambia zuru ghiban tazaddad hubban. Abdullah ibn Umar akasema, da'una min hadha, hebu tuachane na story hizi, hebu tuachane na mambo haya. Hadithuna al-yawm bi'ajabi ma ra'aiti min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia bwana, tumekuja hapa leo, nataka tuzungumzie, utuambie kuhusu miongoni mwa mambo ya ajabu ambayo umeshawahi kuyaona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Faqalat Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema subhanallah, kullu amrihi ajib, yani Mtume kila jambo lake ni ajabu. Ghaira annahu atani fi lailati, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha anawasimulia anasema, isipokuwa siku moja alikuja nyumbani usiku, fadakhala ma'i fi firashi, basi amefika pale nyumbani kaingia ndani usiku, basi tukapanda kitandani pale, fa alsaqa jildahu bijildi, basi akamgusa kidogo mkewe. Wale tuliooa tunafahamu, tunapotoka makazini tunapofika nyumbani pale, unapanda kitandani na mkeo, tunajua kuna mguso fulani wa mahaba. Aisha anaendelea kusema, anasimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Aisha, atadhanina li an ataabada li rabbi, je, utanipa ruhusa leo nikeshe kwa ajili ya Mola wangu nifanye ibada? Waislamu tujifunze hapa, kuna hekima kubwa. Ewe kama mume unapofika nyumbani, wanasaikolojia wanasema moja ya vitu ambavyo vinaonesha thamani na upendo wako juu ya mkeo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataadhanina li, yani anamuomba ruhusa. Sio kwamba hawezi kufanya ibada pasi na kuomba ruhusa, la, bali anachunga na kuheshimu hisia za mkewe. Hajui kwa sababu mchana kutwa hayupo nyumbani. Wakati mwingine inawezekana mkewe ana hamu na mmewe. Sasa wewe ukifika tu moja kwa moja ukafanya mambo yako, ukakosa muda kukaa na mkewe, huenda mkewe akawa anakuhitajia, ana hamu na wewe. Sasa Mtume kwanza anamuuliza, vipi, utanipa ruhusa? Maana yake vipi, vipi, uko sawa? Subhanallah. Faqalat Aisha akasema, wallahi inni la uhibbu qurbak, namwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi napenda sana ukaribu wako kwangu, wala uhibbu hawaka, na napenda jinsi unavyonihendo, jinsi unavyokaa na mimi. Subhanallah. Aisha anaendelea kusimulia, anasema faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila qirba fatawaddaa minha, baadaye kakubaliwa na mkewe, bana, basi hamna tabu, wewe nenda. Basi kachukua chombo chake cha udhu pale, akashika udhu. Faqama wabaka. Aisha anasema kisha Mtume baada ya kushika udhu akasimama sehemu akaanza kulia, hatta balaghat ad-dumuu ila hijri, yani kafikia hatua analia mpaka machozi yakanamwagika katika mapaja yake. Aisha anaendelea kusimulia, anasema thumma takaa ala shiqihi al-ayman, ikafikia hatua Mtume akaegama kwa upande wake wa kulia hivi, yani akaegama sehemu. Fawadaa yadahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman, akaweka mkono wake wa kulia kwenye shavu lake la kulia, ile hali kaegama hivi. Thumma baka, kisha akalia sana. Aisha anasema hatta raaitu dumua balaghat al-ardh, mpaka nikaona machozi yanamwagika chini. Faatahu Bilalun ba'dama adhana al-fajra. Subhanallah, Mtume alikesha analia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pameshakucha sasa tayari, Bilal ibn Rabah muadhini wake akamwijia bwana. Fawajadahu yabki, akamkuta analia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasalahu lima tabki ya Rasulullah, niambie kipi kinakuliza ewe Mtume? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ile hali Allah subhanahu wa ta'ala kashakusamea madhambi yako yaliyopita, yaliyotangulia na yajayo. Kipi unalia kwa sababu gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Bilal, afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye kushukuru ya Bilal, nisimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, na katika jambo kubwa miongoni mwa mambo makubwa ambayo yatamweka mtu siku ya Kiyama katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mtu ambaye amekesha akalia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwaga machozi siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Ni mtu miongoni mwa watu hao ni mtu ambaye akamwaga machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sio jambo dogo ndugu zangu Waislamu. Mtume akasema, ma li la abki, e Bilal, nina nini mimi hasa mpaka nisiweze kulia? Kwani mimi nani? Ma li la abki, kwa nini nisilie? Waqad nazalat ala al-laila, ile hali Allah subhanahu wa ta'ala usiku huu kateremsha aya, kanifunulia wahyi, ufunuo unasema, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Anasema Allah alimshushia wahyi usiku huo kwamba ama hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, usiku na mchana, ni alama na dalili za watu kwa watu wenye akili timamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema akimsomea aya, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Hapa Allah anataja miongoni mwa sifa za wacha Mungu, miongoni mwa sifa za watu wenye akili, ulul albabi, miongoni mwa sifa zao yadhkuruna Allaha, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'udan, kwa hali zozote zile, kwa hali yoyote ile, ile hali wamesimama, wamekaa, wa ala junubihim, hata kama wamelala, wao wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Kisha yatafakkarun fi khalqi samawati wal ard, ni watu wenye kufikiri namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mbingu na ardhi, kaumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Thumma yaqulun, kisha wanasema rabbana, e Mola wetu, ma khalaqta hadha batila subhanaka. Subhanallah, hakika hukuumba hivi vyote mbingu na ardhi kimchezo tu, kimasikhara. Faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusoma aya hizi mbele ya Bilal na masahaba na mbele ya Bilal na mkewe Aisha, basi akasema mwishoni, wailun, kalimatu adhabi wa halaki, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Mtume akasema ole wake na ana adhabu kali mtu ambaye atasoma mfano wa aya hizi kisha astafakuri, kisha asipate muda wa kutafakari. Ndugu zangu Waislamu, kwa lazima tujue umuhimu wa kutafakari, kwa sababu kuna fadhila kubwa. Waruya fi baadhi al-akhbar, na imepokeleka kwamba anna man nadhara fi nujum, mathalan imefika muda wa usiku, katazama mbinguni kule kaona nyota, mwezi, watafakkara fi ajaibiha, ukatafakari, subhanallah, jinsi nyota zinavyowaka zinavyomelemeta, ukatafakari jinsi maajabu ya nyota zilivyo mbinguni, mwezi na vyote vilivyo. Thumma, kisha mtu huyu akatafakari fi qudrati llahi subhanahu wa ta'ala, kuhusu uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani alivyoipamba mbingu kwa nyota na mwezi na kila kitu. Thumma qala au thumma qaraa, kisha akasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar.
Kisha akasoma maneno haya, akasoma aya hii. Wanasema kutiba lahu biadadi kulli najmin fi samai hasana. Angalia fadhila zilizo kubwa hizo. Yaani kwa kila nyota moja iliyopo mbinguni basi ataandikiwa thawabu moja, jema moja. Kwa idadi ya nyota zilizopo mbinguni basi kila nyota utaandikiwa jema moja. Sasa jiulize, mbinguni kuna nyota ngapi? Watafakara fi ajabia, kitendo cha kutafakari. Ndugu zangu Waislamu, akhlasu nnas imanan yawm alqiyama aktharuhum tafakkuran fi dunya. Miongoni mwa watu ambao siku ya kiyama watakuwa ni watu wenye ikhlas na imani ya juu kabisa ni wale watu ambao hapa duniani walikuwa ni wingi wa kutafakari, walikuwa na tafakari. Hivyo basi, idha arada al-insanu an yanala fadla tafakkur falyatafakkar fi khamsati ashya. Ikiwa basi wewe unataka fadhila na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutafakari, basi tafakari juu ya mambo matano. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza, fil ayati wal alamat. Jambo la kwanza, hakikisha unatafakari na unafikiri katika au kuhusu alama na dalili mbalimbali. Atafakuru fil ayati wal alamat yakunu bi an tanzura fi qudrati llahi ta'ala fima khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala min as-samawati wal ardi. Katika kutafakari kuhusu alama na dalili za wazi, inatakikana wewe kama Muislamu utafakari kuhusu uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kaviumba katika mbingu na ardhi. Wa tulu'i shams min mashriqiha, utafakari namna jua linavyochomoza kutoka mashariki, wa ghurubiha min maghribiha, na namna jua linavyozama katika magharibi yake. Wa fi khalqi nafsik, na utazame namna gani Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyokuumba wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi kuna alama mbalimbali na dalili mbalimbali za watu wenye yaqini. Wa fi anfusikum afala tubsirun, je, hamsitazami hata nafsi zenu? Hamuoni nafsi zenu jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba? Matokeo yake ni nini? Ukitafakari katika alamat, ayat, alamat, hii itakuzidishia al-yaqin na maarifa, itakuzidishia uwe na yaqini ya juu zaidi pamoja na maarifa. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuril insanu mimma khuliq, hebu jitazame wewe mwanadamu. Mwanadamu angalie yeye ameumbwa kutokana na nini? Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema khuliqal insanu min ma'in dafiq, kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Kabla ya wewe kuumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, manake manii, maji ambayo indama yastarihu azawju ma'a zawjatihi yash'uru birraha bikhurujihi bitadafuq, yani yanatoka yale maji kwa kuchupa. Wakati mume anastarehe na mkewe, mume anapata raha kwa kule kuchupa kwake wakati anatoka. Wa ahyanan kad yasrukh surahan shadida. Subhanallah. Ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin min alba'th, Allah anasema fa inna khalaqnakum min turabin. Kwanza kabisa asili ya sisi kuumbwa Ni udongo. Maana baba yetu Adamu asili ya kuumbwa kwake ni udongo. Thumma min nutfa, thumma min alaqa, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa linubayyina lakum. Kisha nyinyi watoto wake, watoto wa Adam, tukakumbeni kutokana na manii. Kisha baada ya hapo tukabadilisha kuwa damu nzito. Kisha baada ya hapo ikawa pande la nyama mukhallaqa bi'tibari nihaya, lakini wa ghairi mukhallaqa bi'tibari albidaya, kwamba mwanzoni baada ya lile pande la nyama kuwa basi linakuwa halina viungo, lakini mukhallaqa ni ilishakuwa na viungo. Linubayina lakum, ili tukuwekeni wazi mjue uwezo wetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma, na tunapandikiza katika matumbo au katika tumbo la uzazi tunavyovitaka kwa muda maalum. Thumma nukhrijukum tifla, kisha mnatokeni mnazaliwa mkiwa watoto. Thumma litablughu ashuddakum, kisha baada ya hapo mnakuwa mnapata nguvu. Wa minkum man yutawaffa, kuna ambao watakufa bado wakiwa vijana. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, na kuna ambao watafikishwa mpaka uzeeni kisha watakufa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu fi qararin makin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hebu angalie jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba vitu vyote katika mbingu na ardhi na jinsi alivyokuumba wewe. Hii itakusaidia uongeze yaqini katika nafsi yako na uongeze maarifa. Ndugu zangu Waislamu, ama jambo la pili, fil alai wan na'ma. Kama Muislamu inatakikana utafakari kuhusu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ala ni neema za wazi, wan na'ma ni neema ambazo si za wazi. Mathalan, mtu anaweza kawa na neema ya mikono lakini hana neema ya nguvu ya zile mikono. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi ndugu zangu. Kwa hiyo kama Muislamu inatakikana utafakari juu yake, kwani katika jambo hilo litakuzidishia wewe mahaba na mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilahuna aqul ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warhamillahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna minal muttaqin waj'alna minal mukhlasin waj'alna fi sihhati daiman wa abada ila yaumiddin, innaka waliyyu ala dhalika wal qadiru alayh. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii katika yale yote ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu na kuachana na yale yote ambayo amekataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani waliofaulu kwa Allah ni wacha Mungu pekee. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia haraka haraka, jambo la tatu, fi thawabihi. Wewe kama Muislamu inatakikana utafakari katika thawabu, utafakari malipo mema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa watu wake wema, kwa waja wake wema, minal karamat, kwa karama mbalimbali ambazo atawapatia watu wake siku ya Kiyama peponi. Kwa sababu katika jambo hilo itakufanya wewe uongeze mapenzi na juhudi na nguvu ya kutafuta akhera, kutafuta hizo karamat na neema mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala atakazowapatia waja wake siku ya Kiyama peponi. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja, jaa rajulun min ahli alkitabi ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja mtu katika ahli kitabi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Abul Qasim, innaka taz'um anna ahla aljanna ya'kulun wa yashrabun. Baba Qasim, wewe unasema kwamba wale watu wa peponi siku ya mwisho peponi watakuwa nakula na kunywa. Faqala, Mtume akasema naam, ndio. Walladhi nafsi Muhammad biyadihi, na ninamwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwapia Allah akasema, inna ahadahum la yu'ta quwwatu mi'ati rajulin fil akli washurbi wal jimaa. Subhanallah. Mtume anasema mmoja katika watu wa peponi Allah atampatia nguvu za watu 100 katika kula. Yaani ulaji wake yeye ni sawa sawa amekula watu 100. Maana atakuwa anakula sawa sawa, sio mchezo. Subhanallah. Washurb, na katika kunywa, wa fil jimaa, hata katika tendo la ndoa. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, yule rajul min ahli kitab akasema, fa idha alladhi yaakulu wa yashrab yakunu lahu haja. Sasa huyu ambaye atakula hivi na atakunywa hivi, sasa huyu peponi atakuwa anajisaidia saidia huyu. Huyu atakuwa na subhanallah. Mtume akasema la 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 la. Aljannatu tayyiba, pepo ni nzuri, laisa fiha adha, hakuna maudhi yoyote. Kwa sababu gani? Zimekuja riwaya nyingi. Moja ya vitu ambavyo vinaunda pepo, yani matofali yake, dhahabu, fedha, madini ya fedha. Yani ule turab, ule mchanga wa peponi ni miski, yani harufu yake ni kama miski. Pepo safi. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo peponi kuna kila aina ya neema, kuna kila aina ya vyakula, kuna kila aina ya vinywaji. Subhanallah. Kadhalika wazawajnahum bihurin ain. Kama wewe ni mpenzi wa wanawake utawakuta peponi. Allah anasema tutawaozesha mahurul ain hao. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara, wakiwa mabikra hawachoki. Peponi kuna kila aina ya matunda, ndugu zangu Waislamu. Kuna mti wa dhilli mamdud, kuna mti ambao kivuli chake ni kirefu. Yaani Mtume anasema ukitembea kwenye kile kivuli miaka 100 huwezi ukakimaliza. Yaani mti ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufanya automatic. Wadhullilat qutufuha tadhlila, yani ule mtu una matunda, yani vyovyote utakavyokuwa wewe unaweza ukachuma lile tunda ukala. Ukikaa, yani ule mtu lile tunda linakushukia pale jinsi, yani ule umbali wako wewe ulivyokaa pale unachuma unakula. Wadhullilat qutufuha tadhlila. Ukilala lile tunda linakushukia wewe pale vyovyote, subhanallah. Ukisimama iko automatic. Walahmi tayrin mimma yashtahun, kama wale mpenzi wa kula ndege aina mbalimbali, njiwa, sijui ndege gani, wale wenye mikia mirefu utakuta peponi. Ndugu zangu Waislamu, fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito subhana. Ndugu zangu, pepo ina mambo mengi ambayo ina neema nyingi ambazo hakuna jicho limeshawahi kuona wala sikio kusikia. Kwa kumalizia haraka haraka, jambo la nne, fi iqabihi, inatakiwa utafakari kuhusu adhabu. Fima a'adda Allahu li'a'daihi fi an-nar, kuhusu adhabu ambazo Mwenyezi Mungu mtukufu ameziandaa kwa ajili ya watu wake, wale watu wabaya, wale watu wa motoni. Udhalilifu, kudhalilika, mateso. Mfano motoni, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huu moto huu ulichochewa miaka 1000 ukawa mwekundu, ukachochewa miaka 1000 mingine ukawa mweupe, thumma uqida alaiha alfa sana ukhra faswaddat, kisha ukachochewa miaka 1000 mingine ukawa mweusi. Manake huu moto wa Jahannam, kwanza tujue ukali wake, umechochewa miaka 3000 mpaka umekuwa mweusi. Mtume anasema kalaili almuzlima, kama usiku wenye giza totoro. Na Mtume anasema inna li jahannama hijaban jibaban, kwamba motoni Kuna mashimo kama mashimo ya visima, fiha hayatun, yani kuna nyoka wakubwa kama maanakonda wale, na kuna nge wakubwa. Mtume akasema kama wale nyumbu weusi. Sasa watu wa motoni kulingana na ukali wa moto watakuwa nakimbia kutoka motoni kukimbilia kwenye yale mashimo, akidhani watapata nafuu, wanakutana na yale manyoka. Sasa kazi ya yale manyoka yatashika, yatawakamata hivi, yatakuwa yanawang'ata, yanawadonoa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema kwamba man talsau, yoyote ambaye atadonolewa na hili joka moja tu, salatan, mdonoo mmoja hivi, Mtume anasema yajidu humataha 40 kharifa, yani maumivu yake na ile sumu inakaa katika mwili miaka 40. Waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, ni hatari. Ukitafakari katika haya itakufanya wewe ujiepushe na matendo machafu na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la tano na la mwisho, inatakikana wewe kama Muislamu ufikirie ihsani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia. Unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wazi, kwa kujificha, lakini Allah hakuadhibu, kakustiria aibu zako, unatakabar, unakuwa na kiburi. La, Allah anakusikilizia tu, alafu bado Allah anakutaka umtubie. Sasa kwa nini unatakabari katika mgongo wa ardhi? Ndugu zangu Waislamu, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ili tuweze kuwa ni wenye kufikiria mambo haya, ili tuweze kupata ufaulu na najah kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.